Ni kuondoa kodi, sijui mimi mtaalamu wa kodi sijui si ndio ya VAT au si mnaita nini, lakini ameondoa kodi kwenye nyasi bandia. Ndugu zangu, kama kuna changamoto kubwa kwenye mpira wa nchi ni ubovu wa pitch zetu, ubovu wa viwanja vyetu. Kuondoa ile kodi ni jambo kubwa sana ametutendea watu wa mpira, na mtaona sasa viwanja vingi vya nyasi bandia vitaibuka Tanzania, sababu kodi ni kubwa. Clubs na taasisi nyingine hazina uwezo, lakini kwa kuondoa kodi ile, maanake atasaidia sasa viwanja vingi kujengwa. Hapa Mama Samia tunarudi tena, ameupiga mwingi. Lakini kubwa la pili alilolifanya ni kwa serikali yake kutenga bajeti kwa ajili ya timu ya taifa. Ndugu zangu, nchi zote hizo mnazozisikia Senegal, juzi juzi nilikuwa napitia wale Senegal, gharama walizotumia kwenye AFCON iliyopita ambazo zimebebwa na serikali, sio FA, ni dola za Kimarekani milioni 17. Ndugu zangu, mpira ni gharama. Senegal imekuwa mabingwa wa Afrika, usidhani kwamba imeibuka tu kama uyoga. Serikali imeinvest very serious, na mama ameshaanza kuonyesha mwelekeo huo miaka ya huko nyuma 80s kurudi nyuma, serikali ilikuwa inabeba gharama za timu ya taifa, na mpaka hizi clubs zikishiriki kwenye tournament za Afrika ilikuwa ni wajibu wa serikali. Lakini baada ya mabadiliko ya mifumo na nini, sasa ikaachiwa shirikisho na clubs husika na wadau, lakini bado karibu asilimia 99 ya nchi zote za Afrika zinalipia gharama zote za timu za taifa zote za michezo yote. When it comes kwenye timu ya taifa ni issue ya serikali. Wale national flag carriers haiwezi tena shirikisho TFF waangaike na program za maendeleo, program za kufundisha makocha, kuelimisha maafisa habari na changamoto zake, kufanya hiki na hiki, alafu bado ibebe mzigo wa timu ya taifa, kisa tu wao ni shirikisho la mpira la nchi. Hapana, mama ameonyesha mwelekeo na tunaamini.